Niko na kiungo mkongwe hapa Ibrahim Masudi Maestro, na kubwa tunatazama mechi ya Yanga leo na ambao wamepata ushindi mbele ya Marumo, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Mkapa Lupaso, goli mbili za Yanga, bao la kwanza likifungwa na Azizi Ki, Stefan Azizi Ki, na bao la pili likifungwa pia na mchezaji ambaye aliingia kipindi cha pili na akaonyesha pia uwezo mkubwa na kuweza kuipatia Yanga bao la pili, na ndo ushindi huo ambao Yanga wameondoka nao wa goli 2-0 wakiwafunga Marumo katika mchezo wa leo, na wameweza kujiweka katika nafasi kubwa sasa ya kuelekea hatua ya fainali kama watafanikiwa pia kulinda ushindi wao kule ugenini. Kiungo mkongwe, ilikuwa mechi ya namna gani? Kwa sababu dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa ngumu mpaka wanapumzika, kwenda mapumziko, Marumo walikuwa wanaongoza pia kwa umiliki wa mpira kwa dakika 45. Kipindi cha pili Yanga wakarejea wakafanikiwa kuweza kupata goli mbili. Mtazamo wako ulikuwa mchezo wa namna gani na nini ambacho Yanga walifanya kuweza kupata ushindi na zaidi katika kipindi cha pili?
Nadhani since juzi nilikuwa nazungumzia kuhusiana na the way wa South Africa wanavyoweza kucheza kwenye style of play.
Ndio.
Kiukweli jamaa wana vipaji vya hali ya juu sana, wana uwezo mkubwa sana, touch zao zinavutia sana na ni touch ambazo zinaonyesha hawa wachezaji wako very skillful. Hawakuwa na wasiwasi kwenye kumiliki mpira, walikuwa wanaweza kupasiana kwenye style yoyote ile, either mtu ana watu wawili, either mtu ana mtu mmoja, either mtu yuko katikati ya watu watatu, wao wanapasiana tu na kucheza kwa sababu wana touch nzuri, miguso yao kwenye mpira ni mizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa na viamini kabisa vitatokea ni kwenye umilikaji wa mpira, na hichi ndicho ambacho kimetokea leo, kwa sababu nawajua mimi wachezaji wengi wa South Africa, style yao ya uchezaji. Na zaidi ya hivyo ni kwamba asilimia kubwa ya ile timu ina wachezaji wengi kutoka South Africa, ukiacha Ismail Toure ambaye ni defender ambaye anatoka Cote d'Ivoire na goalkeeper ambaye lakini ameishi karibia zaidi ya muongo mzima, Washington Arubi. Sasa wengine wote wachezaji ambao wanatoka South Africa. Kwa hiyo hili kwanza la kuweza kucontrol game kwa muda mwingi nilitegemea. Lakini nadhani kitu kingine ambacho kiliwasababishia matatizo pamoja na kumiliki game kunako first half, bado first half Young Africans ilimuisolate Fiston Mayele, muda mwingi alikuwa peke yake na hata nafasi ambazo alijaribu kujitengenezea mwenyewe bado zilikuwa kidogo ngumu. Ameweza kufanya shot on targets, lakini shot nyingi ambazo amefanya on target mbili tatu zilikuwa ziko hafifu. Ukiacha moja ambayo alikata upande wa kushoto akiingia ndani nayo ambayo goalkeeper aliweza kuicheza almanusura hiyo kona, lakini of course kulikuwa kuna vitu vingi alifanya akiwa peke yake. Nyuma yake alikuwa ni Stefan Azizi Ki ambaye kidogo alikuwa mbali sana, na hakukuwa na miguso mizuri kwa Tuisila Kisinda first half yote, na kama mlivyoona Morocco the same, asilimia kubwa walifanya kazi ya kuweza kusaidia defense yao Shomari pamoja na Dickson Job ili kuweza kuwasaidia kufanya ulinzi. Kwenye sehemu ya midfield kiasi fulani Yannick na mwenzake Khalid walikaa katika eneo lao muda mwingi, na nadhani sababu kubwa ya wao kukaa eneo lile sana ndio sababu hata ya kipindi cha kwanza muda mwingi Marumo kuchezea mpira katika eneo lao wakiwa hawako na madhara makubwa sana, kwa sababu in reality ni kwamba wamecontrol mpira kwenye 45 minutes za kwanza, lakini hawakuwa na hatari yoyote katika eneo la final third la Young Africans. Second half kidogo ndo kila kitu kilibadilika.
Inawezekana Nabi aliingia na hiyo plan kwamba hebu ni waheshimu kwanza, niwaone uwezo wao.
Na ndio alichosema mwalimu Nabi alisema kwamba kitu cha kwanza tunahitaji tukushinda. Watu walimuuliza goli ngapi, akasema no, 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 nachohitaji kushinda, na kama unakumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo alichosema alikuwa na maana, na kitu cha kwanza aliingia kwa heshima kubwa sana. Kulikuwa kuna 442 flat, unajua. Kulikuwa kuna ulinzi wa watu wasiopungua wanne, kwa hiyo wanane kumradhi. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kama sehemu kwenda timu kwenda mbele kuna watu wachache sana. Sasa hii ni heshima ya mwalimu. Katika mazingira ya kawaida mwalimu anapaswa kuheshimu opponent, kuwaheshimu opponent katika misingi ambayo alifanya mwalimu Nabi. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa ni kikubwa sana, tukija kwenye second half sasa, ambacho kilitokea ni mwalimu kuweza kufanya kubadilisha mbinu kiasi fulani, timu kama zilifunguka, lakini nani kocha msaidizi ambaye alikuwa katika benchi leo wa Marumo Gallants alichokifanya nadhani second half aliona kama anaweza kwa contain Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi aanze kufunguka kusogea juu. Wakati anataka kufunguka kusogea juu, mwalimu Nabi akaongeza flair katika timu. Kulikuwa kuna watu ambao sasa walikuwa wameendelea kwenda kuichangamsha, kuingia kuichangamsha game. Aliingia Bernard Morrison,
Alianza mapema Joyce Lomalisa.
alianza mapema Lomalisa. Yes, mapema alianza Lomalisa.
Ndio.
Baada hapo aliingia wachezaji wanne kwa mkupuo.
Akaingiza watu wanne.
Kwa hiyo ina maana baada ya kuingia Lomalisa kiasi fulani unaweza kuona kama timu ilikuwa inaanza kusogea sasa juu, kwa sababu Shomari, of course, so Shomari alikuwa hatakiwi kwenda.
Inaanza kusogea sasa. Na wakafanikiwa kupata hilo bao moja kwanza.
Kwa hiyo kipindi cha kwanza nadhani yale ni maelekezo ya mwalimu. Japo kuna muda alikuwa anasogea unamwona kwenda mbele, lakini haraka sana alikuwa anakuja kurudi katika eneo lake. Kwa hiyo maelekezo ya mwalimu of course yalifanya vizuri kipindi cha kwanza.
Ndio.
Second half nadhani kuingia, baada ya hapo kulikuwa kuna ile sucker punch unasema. Kwa nini nasema ni sucker punch? Hakutarajia kile ambacho kilikuwa kimetokea, kwa sababu pasi iliyopigwa na Yannick Bangala kutoka nyuma kabisa ya cycle ile ya uwanja, ya katikati mwa uwanja, ilikuwa ni pasi moja behind defenders, ambayo ndio pasi moja ilimpa muonekano Tuisila Kisinda kuonekana, kumbe naye yupo. Na baada ya kuingia, kwa sababu kwa kweli alivyoingia, alivyokamata ule mpira kuingia ndani, mmoja kati ya vitu alivyofanya vizuri ilikuwa ni utulivu wa hali ya juu sana kwenye pasi yake ndani kwa Aziz Ki. Tofauti na siku zingine ingewezekana angeendelea kwenda pembeni akapiga cross, lakini kuingia kwake ndani na kumtafuta mtu aliyekuwa anakuja ilikuwa ni kitu cha busara sana. So that was sucker punch kwa Marumo Gallants ambao kwanza hawakutarajia tukio la namna ile. Baada ya hapo unajua sasa wanasema vijana wanasema hebu twende sasa tukaona nini matokeo yake.
Sasa hapo ndo mwalimu alipotoa watu wanne kwa mkupuo.
Hebu twendeni, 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 twendeni. Sasa wale vijana
Sabu nne kiungo mkongwe kwa wakati mmoja, inawezekana kwa watu wakawa wanajiuliza.
No, sasa mwisho wa siku ulikuwa lazima hapana. Sasa hebu ngoja twendeni tukajilipue tutengeneze kitu yani. Kuna possibility ya kuweza kupata bao kama tutapiga pressure. Ukiangalia yule Mzize, of course is a dribbler, pamoja na kwamba ni mchezaji, bado ni mchezaji ambaye experience sio kubwa sana, lakini umbile lake na uwezo wake wa kukimbia muda mwingi ni msaada mkubwa sana, kwa sababu kwenye heza namna ile kwa wachezaji ambao ni professional wale wanaotoka katika ligi kama ya PSL wanaona kabisa ni wasiwasi, haiwezekani mtu umwache katika mtu mwenye umbile la namna ile.
Ndio.
Kwa hiyo kukaongezeka idadi ya washambuliaji mbele, Fiston akawa bado yupo, lakini usumbufu wake katika kuhama sehemu moja sehemu kwenda sehemu nyingine, kuingia pia Bernard Morrison naye ni mtu wa kukimbia muda mwingi. Lakini mmoja kati ya watu wengine ambao kiukweli wanaenda kuongeza nguvu ni sehemu ya midfielder Mudathir. Mudathir ni box box midfielder. Uzuri wa Mudathir katika midfielders wa nchi hii ni mkubwa, ni mmoja.
Tutakuja kuendelea kuwazungumzia.